Okay, mambo vipi? Naitwa Charles. Okay, my name is this guy here. Na katika hii video ya leo nataka tuzungumzie Facebook Ads. Sasa Facebook Ads ni muhimu sana, especially kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara au kwa wewe ambaye ni mtoa huduma. Kama unatoa huduma yoyote ile au unafanya biashara ya aina yoyote ile, probably ni kwamba unahitaji Facebook Ads kwa ajili ya kuweza kukusaidia kutangaza biashara yako. Okay, Facebook Ads ni mtandao ambao unatembelewa na billions of people every day, so ni sehemu nzuri na sehemu sahihi kabisa ya wewe kutangaza biashara yako. Sasa hivi wafanyabiashara wengi na watoa huduma wengi wanatangaza biashara zao kupitia Facebook kwa sababu kwanza gharama yake ni nafuu, sio ghali sana, lakini pia inaleta matokeo. Unapofanya tangazo mtu unakuwa unaona matokeo. Sasa kwa baadhi ya watu tayari mnafanya matangazo ya Facebook kwenye biashara zenu. Kuna wengine labda ndio mnafuatilia, lakini kuna yule ambaye alikuwa hajui kabisa Facebook Ads ni nini, unafanyaje ili uweze kuanza kurun Facebook Ads, vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye, vitu gani ambavyo hutakiwi kuvifanya ili kuweza kuwa successful kwenye Facebook Ads. So nimekuwa nikipokea maswali mengi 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 sana, nikasema ngoja leo nifanye hii video kwa ajili ya hawa watu wenye kiu ambao wanataka kujifunza Facebook Ads. So first thing first ni kwamba hii video ni kwa ajili ya completely beginner, yule mtu ambaye anaanza pointi sifuri kabisa. So kama wewe ni mtu ambaye unafanya matangazo tayari sasa hivi, labda unatafuta insight ambazo ni more technical, maybe video hii haitakufaa. Lakini kama wewe ni beginner ambaye ndo unaanza kutaka kujifunza kuhusu Facebook Ads, basi probably this video is for you. So let's jump in, tukaanze na nataka tuende hatua kwa hatua. Okay, nataka tuende hatua kwa hatua. Unaanza na kipi katika safari hiyo journey ya Facebook Ads? So let's go. So okay, so sehemu ya kwanza kabisa ni maandalizi. Unapotaka kufanya matangazo Facebook, lazima kwanza ufanye maandalizi, uandae akaunti zako. Okay, hapa nimekwambia jambo la kwanza ni kuwa na akaunti ya Facebook. Naamini unayo tayari akaunti ya Facebook kabla ya kuendelea na hii video. Alright. So kama hujui jinsi ya kutengeneza akaunti ya Facebook, don't worry. Nitakutengenezea video, lakini pia ukiingia kwenye YouTube ukasearch how to create a Facebook account au jinsi ya kutengeneza account ya Facebook, probably utakutana na video ambazo zitakusaidia. So hii ni hatua ya kwanza au tunasema part 1 ni maandalizi. Okay, kwanza unatakiwa ucreate account ya Facebook. Okay, so moving on, tuende kwenye part 2. Okay, sasa part 2, ukisha create account yako ya Facebook, kitu kinachofuata unatakiwa kwanza uanze kuitumia ile account ya Facebook. Kuna makosa ambayo watu huwa wanayafanya na ambayo huwa yanapelekea akaunti zao za matangazo kufungwa mara tu wanapoanza kufanya matangazo. Ni kwamba mtu anaifanya ile akaunti binafsi, yani personal account, anaipa jina la biashara. Okay, ukifanya hivyo ni wazi kwamba hiyo akaunti yako itafungwa bila shaka yote. Lakini pia kuna wengine ambao wanatengeneza akaunti ya Facebook leo na wanatengeneza ad account leo leo, na anataka aposti leo leo posti moja, na posti hiyo hiyo ai promote au ai boost au aifanyie tangazo. Mara nyingi nimeona hizi kesi kwenye Instagram. Sasa ukifanya hivyo, algorithm wata notice, watajua kwamba huyu sio mtu, maybe huyu ni robot anajaribu kufanya automation. So hawa wanataka ili uwe successful, wanataka wakutambue kwanza kama binadamu. So kwa mfano kama wewe ni Juma, unaitwa Juma Mohamed, basi Tengeneza akaunti ya Facebook ambayo utaita Juma Mohamed, lakini baada ya kutengeneza akaunti ya Facebook anza kuitumia, posti vitu fulani tofauti tofauti kuhusu your personal issue, au sio? Unaweza ukaposti picha zako tu kama hutaki kuhusisha biashara na brand yako binafsi. Kwa so unaweza ukaitumia hiyo account for at least 2 weeks maybe, okay? So hapa kama nilivyokuambia, kabla ya kuanza kuandaa akaunti ya matangazo ni muhimu kuanza kuitumia akaunti yako kwa muda fulani. Hapa nazungumzia personal account yenye jina lako halisi, alright? So na sio jina la biashara. So akaunti ya kwanza kuifungua ni akaunti yako binafsi ya Facebook yenye jina lako wewe. Kama ni Juma Mohamed, utafungua akaunti ya Facebook utakayoiita na Juma Mohamed, and then itumie at least, weka hata posti 10 au 20 ukiweza, ili Meta robots waweze kujua kwamba wewe ni binadamu, you are a real person and not a robot. Okay, so hiyo ni part 2. Okay, so part 3, sehemu ya tatu, baada ya kuwa umeshatengeneza account na kuitumia for almost 2 weeks, sasa unakuja una create page. Okay, sasa labda nikuonyeshe mfano kwa wale ambao mnataka okay, sawa. Kama wewe ulikuwa hauna account ya Facebook, ukiingia kwenye Google na kuandika facebook.com, okay, ukiandika let's say, okay, andika facebook.com right here, ukiclick hii utaangukia kwenye ukurasa kama huu. So here kama una account tayari utalogin kwa kuweka email yako na password right here and then utasema login. Okay, kama hauna account ya Facebook uta create account ya Facebook kwa kubonyeza neno create account. Okay, just like so. So hapa uta fill in majina yako na kila kitu, birthday and everything and everything. So actually ku create account ya Facebook ni simple steps ambazo haziumizi kichwa. Okay, so sasa ukishamaliza ku create account yako, ukishaingia kwenye Facebook it looks like this. Okay, so jina lako halisi linatakiwa lionekane this right here kama mimi unavyoona hili jina langu. Okay, so hii ndio inakuwa akaunti yako ya Facebook ambayo sasa unaweza ukaingia na kupost. Sasa tupo kwenye sehemu ya kucreate page. Okay, tayari tumesema tayari tumesha create account ya Facebook, tayari tumeshaitumia for sometimes. Okay, kwa hiyo tunakuja kucreate, kutengeneza page. Okay, sasa page ndio sehemu ambayo unaweza kuonyesha biashara yako, sehemu ambayo unaweza kushow your product or your service. Anasema hapa baada ya kuwa umeitumia akaunti yako binafsi kwa wiki 2 au 3, sasa unaweza kwenda hatua inayofuata ambayo ni kutengeneza Facebook page. Kumbuka personal account ni tulikwambia ni ile Juma Mohamed, let's say jina lako naitwa Juma Mohamed, okay? Na sasa huyu Juma Mohamed anamiliki duka la cosmetics ambalo ameliita Juma Cosmetics. Kwa hiyo Juma Mohamed anamiliki biashara inaitwa Juma Cosmetics. So page ambayo unatakiwa uitengeneze, utatengeneza page ambayo inaitwa Juma maybe Cosmetics. Sasa huu ni mfano, kwa hiyo wewe utaangalia kitu ambacho kulingana na biashara yako wewe unayofanya, okay? So ukija kwenye Facebook hapa, okay, kama ume login kwenye PC yako say, ukija upande wa kushoto huku utaona kuna hii sehemu hapa imeandikwa see more, utaiclick hiyo see more. Ukija chini hapa utakuja sehemu ambayo imeandikwa pages, utaiclick hiyo pages and then unaweza kuona pages ambazo uko nazo kwenye akaunti yako ya Facebook. So mimi nina page ambayo sio ya kwangu, ni page ya mtu ambaye una manage actually. So kama wewe unataka ku create page utakuja right here ambapo amesema create a profile your page, uta click right here. So utakuja uta create either personal profile au public page. So utakuja uta click right here, okay, uta click right here and then go next.
Okay. So utaendelea kufuata hatua, ni simple. Anasema create a page to engage with new customers, wanakupa maelekezo hapa, so get started. So ukiclick get started hapa ndo utakuja utaambiwa page name, utaweka page name hapa, utaweka category ya page yako. Kwa mfano kama page yako inahusu labda masuala ya cosmetics, unaweza ukatry kuandika cosmetics. Yeah, you can see here cosmetic store, so unaweza uka click cosmetic store lakini pia kama biashara yako ina engage industry tofauti, unaweza pia ukaweka hapo kuongeza nyingine, but I don't think if it's a good option. So here utakuja kuweka bio kwamba okay, sisi ni fulani fulani, tunadeal na vitu fulani fulani, just bio simple ambayo inamwambia mtu more about you, and then utaendelea na hatua zinazofuata. Okay, name, let's say Juma Cosmetics. Huu ni mfano tu, so says create page Juma Cosmetics, so just like so. So ukiklik hapa uta create hii page. So mimi sina mpango wa create page, lakini nilikuwa nataka nikuonyeshe tu kwamba jinsi gani unaweza ku create page. Video ya jinsi ya create page nafikiri ipo kwenye channel yangu, ukitafuta utaipata jinsi ya how to create a Facebook page. So kwa lengo la hii video sitaenda deep zaidi kwenye ku create page kwa sababu tupo kwenye countdown. Okay, na tupo kwenye sehemu ya tatu ambayo ni part 3, ambapo sasa unatakiwa ucreate a Facebook page kwa ajili ya biashara yako. Alright. So sasa ukisha create page unatakiwa pia uanze pia kupost kwenye page yako. Okay, so ume create page tu and then ume create post ya kwanza kwenye page and then umefanya tangazo, inaweza pia ikakuletea shida. Mimi nataka nikwambia vitu ambavyo vinaweza vikakupa faida kwa in the long run. Alright. So baada ya ku create page ambayo ni hatua ya tatu, hatua inayofuata ni business manager. Okay, sasa business manager ni nini? Unatakiwa ucreate business manager. Business manager ni nini? Business manager ni kama container ambalo unalitumia kumanage assets zako kwenye page yako, ad account au Instagram zinaitwa asset. Sasa hizo asset kwa pamoja unaweza kuzimanage ndani ya business manager. Kwa hiyo ni muhimu sana kutengeneza business manager kwa ajili ya kuweza kumanage biashara yako, kwa sababu unachomanage hapa ni biashara. So ni lazima uwe na kitu kinaitwa business manager. Okay. So kwa mfano kwa nita login. Okay. So ili kuweza kucreate business manager unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye Google, alright? Just open new tab kwenye Google and then type, andika business.facebook.com alafu utaandika slash overview. Try this and see this one, slash overview. Okay, just click it. Okay, this is so hapa ndipo sehemu ambayo nilikuwa nataka tufikie. So utatumia hii link ambayo imekwambia hapa business.facebook.com/overview. Okay, so hapa ndipo sehemu ambapo utatumia kutengeneza your business manager. Sema login with Facebook to use Meta Business Suite or Business Manager. Okay, so uta click this account here ambayo imekwambia create a business portfolio in Business Manager. Okay, so hapa utaingiza jina la biashara yako. For example, ndio hiyo ambayo unaita labda Juma Cosmetics. So utaita Juma, let's say Cosmetics.
Alright, Juma Cosmetics. Okay, and then hapa utaweka jina lako. Okay, let's say unaitwa Juma Mohamed. Okay, let's say Juma Mohamed. Tukiwa uandike jina lako lile ambalo umesajilia kwenye Facebook, and then hapa utaweka Gmail yako, and then utakuwa umecreate business manager. Sasa nataka nikuonyeshe ukisha create business manager, ukiingia ndani ya business manager inaonekanaje. Okay, so for me here I will choose this one. Okay, because I have four business managers here, so I will choose this one. So ukiingia katika business manager yako, lazima utaona kwanza hapa juu jina la biashara yako. For me, brand yangu ndio biashara yangu, so jina la biashara yangu halina tofauti na jina langu. That's why unaona nimeita this way. Alright, so utakapofika hapa kwenye business.facebook.com/overview, utaingia kwenye business portfolio yako. Hapa ndo sehemu ya setting ambapo utaset kila kitu. Kwa mfano hapa utaona kuna people, yani hapa una set watu ambao wana control na biashara yako. Kwa mfano unataka kumu-invite people aweze kucontrol biashara yako. Let's say labda unafanya kazi na digital marketer ambaye yupo mkoa mwingine, unataka kumuinvite uje kufanya naye kazi kwenye biashara yako, you can simply, unaweza ukamuinvite kwa kuclick hii invite hapa, and then utaweka email address yake hapa, and then hapa utachagua access, unataka access kitu gani kwenye biashara yako. Unataka access Facebook pages, unataka access matangazo, unataka access na Instagram. So unampa mtu assignment na pia unamwadi mtu, lakini pia unampa assignment ni kwamba vitu gani ambavyo ana uwezo wa kudili navyo kwenye biashara yako. Okay, so hiyo ilikuwa ni sehemu ya people. Sitaingia in detail sana kwenye video ya leo kwa sababu video ya leo ni kwa ajili ya yes, close. Okay, so hapa chini utaona kuna partners. Okay, click partners here. Ngoja load like so. Okay, as you can see me here I don't have partners, lakini partners kimsingi maana yake ni kwamba kama unataka kumpa mtu ruhusa, okay, ya kuingia kwenye maybe ad account yako na kukufanyia matangazo, na hii ndio njia ambayo wanaofanya digital marketers wengi tunaitumia kwa sababu inaniruhusu mimi kuingia kwenye akaunti yake na kufanya matangazo pasipo mimi kujua password zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama ni pesa atakuwa ameweka kadi yake na kila kitu, mimi ananipa tu permission ya kuingia kwenye biashara business manager yake, and then nakuwa na uwezo wa kufanya kazi kwenye ile sehemu ambayo nimepewa permission. Kama ni kwenye Facebook page, basi sitaweza kuingia sehemu nyingine yoyote. Okay. So na upande wa pili huku ni request permission, lakini pia kama unataka wewe sasa ni labda ndo digital marketer mwenyewe unataka kuomba unataka ku request permission ya ku access feature fulani kwenye business manager ya client wako, you can do it by clicking add here. Kama nilivyokuambia, sitaingia in deep kwenye hii video kwa sababu kuna video ambayo naitengeneza complete kwa ajili ya haya mambo yote ambayo nakuonyesha hapa. Hizi ni highlight, okay? So hapa kwenye system users we don't touch here kwa sababu hapa actually hakuna kitu muhimu sana cha kufanya kwa sababu system users you, so there is no need to. Okay, ukija hapa kwenye accounts utaona kuna pages, kuna ad account, business asset groups, kuna apps, kuna Instagram na kuna WhatsApp. Kama nilivyokuambia, business manager ni kama kikapu ambacho kinashikilia business assets, na nilikwambia kwamba Pages, Instagram ad accounts na vitu vingine vyote kwenye business, kwenye Facebook vina tafsirika kama assets, okay? So ndo maana kwenye business manager you can see all things. Kwa mfano nikiingia hapa nikiangalia kwenye account hapa, nikiingia nikicheck kwenye pages, nitaona page ambayo mimi niko associated nayo. As you can see right here, bado sija add page kwenye this business for a reason, lakini kama nataka ku add page, ku connect page kwenye hii business, all I can do, I can do this. Uta click hapa kwenye hii add and then itafunguka, itakwambia add an existing Facebook page. So kama una page tayari ipo, unaweza ukaiadd hapa, au wanasema request shared access to a Facebook page. Lakini pia unaweza uka request ukaomba permission kufanya kazi kwenye page ya mtu kupitia hapa, right? Lakini pia unaweza uka create new page right here, japokuwa si haishauriwi sana ku create page through here. So let's say nina page tayari ambayo nataka ni connect. What I will do, nitakuja kwenye add existing page right here, and then utakuja nitaisearch hiyo page hapa. Let's say nataka ni add hii page inaitwa Dalili Chanzo Tiba, which is nilivyoanza tu ku click kuandika imekuja hapa, and then I will click this page right here. As you can see inakuletea na Instagram kwa sababu hii page ipo connected na Instagram yake. So what I'll do, I will click next, okay, and then right here atakwambia review people with the page access. Kwa nakwambia are you sure unataka huyu mtu mwenye hii email access hiyo page? You will say next. Okay, unakuja hapa kwenye approve. Okay, so ukija hapa kwenye approve wanakwambia your request kwamba nataka hii page pamoja na hii Instagram account iwe added kwenye business manager ya huyu mtu. So ukija hapa chini ukiclick I agree and ukiclaim page and Instagram itakuja right here kwenye this business manager right here. As I told you, I'm not doing it here for a reason, okay, but I can show you how it looks mbeleni, okay. So kitu kingine hapa ambacho nakipata kuna ad account. So ad account ndio account ambayo inakuruhusu wewe kufanya matangazo, okay. So bila kuset ad account kwenye social media, kwenye Facebook manager yako, manake huwezi kufanya matangazo. Na ad account ndio sehemu ambapo inashikilia your payment methods na vitu vingine kama hivyo. So for me hapa kama unavyoona hapa nina hii one ad account ambayo umeona hapa owned by Charles Masterplan. Okay, naweza nikaifungua kwenye business manager and something like so. So naweza kuassign mtu ku access hii ad account, okay, au naweza nika add partner, lakini pia naweza nika connect asset. Naweza nikasema hii ad account itumike kwenye Facebook page au kwenye Instagram page, you can do that. Lakini pia unaweza ukai deactivate au ukai delete hiyo ad account, okay. So you can see here one person is assigned to this ad account, na huyo mtu ambaye ni mimi mwenyewe mwenye full access, as you can see here, na full control. So this is how you can use business manager. Lakini pia kama nataka ku create another ad account, naweza nika click hapa add, and then as you can see here inasema create a new ad account. Okay, anasema you have reached the maximum number of accounts allowed. So for me hapa nina tayari nimeshafikia kiwango cha mwisho cha kutengeneza ad accounts, kwa sababu tayari kwa hii Facebook page nina ad accounts zaidi ya 4. So siwezi kuruhusiwa kutengeneza another ad accounts. Maybe niazime Facebook ya mtu mwingine, ndugu jamaa au rafiki ambaye haitumii, and then I can create ad account there, and then naweza kuendelea kurun matangazo whatever I want, okay. So for me hapa I can't, lakini naweza nika request to share ad account. Siwezi ku create, lakini naweza nika request to share. So kama nina mtu naweza nikatengeneza ad account kwenye Facebook yake and then nika request Kushare hiyo ad account kwenye hii business manager yangu na nikatumia kurun ad kama kawaida. Alright, so hatutaingia deep in this today. Nataka nitafute a brand new Facebook account ambayo haijafanywa chochote ili ni create these things from scratch. Alright, so from here tunaona kuna business asset groups. Kama unataka kutengeneza business asset groups, you can do that. Kusema okay, hii labda una 4 Instagram account, una 4 Facebook page, una 4 ad accounts na unataka uzi group, you can do that by coming here and create a business asset group. Okay, so unaweza ukasema okay, ad account hii na Facebook page hii pamoja na Instagram page hii, group lake ni hii, litaitwa hivi. So you can do that actually. Kama una manage single account is not a problem. Hapa kwenye app is not really a problem. Kwenye Instagram account hapa ndipo sehemu ambapo una connect Instagram account yako. As you can see, mimi Instagram account yangu ipo connected right here, and you can view on Instagram. Okay, view it on Instagram. All right, let's find out. Okay, as you can see, this is my Instagram account. Okay, this is my Instagram account. So kama unavyoona ipo connected kwenye Facebook Business Manager. Okay, so kwenye hii Business Manager na manage account yangu ya Instagram, lakini pia na manage ad account yangu ambayo ni hii hapa, tumetoka kuiangalia right here, ad account this one. Okay, lakini pia na manage WhatsApp account. Okay, so hapa sija connect WhatsApp account for now for a reason, lakini kama unataka kuconnect WhatsApp account pia humu kwenye Business Manager you can do that. For me sijaona reason ya kuconnect WhatsApp account because I can use my WhatsApp separately, but if you want to do that, you can do that by just click here and click here and choose Tanzania right here. Okay, choose Tanzania and then unakuja hapa unaweka namba yako. Let's say nataka ni connect namba yangu, ngoja nijaribu connect 0 7 7 7 6. Well, okay, let's say I want to connect this number. All right, let's say continue, tuone kama itakubali because namba zangu zipo connected kwenye. All right, wamesema wanatuma code. As you can see, wametuma code right here and I check this code ambayo ni 19, okay, 19 13 alafu 7. Alright, so I will click continue right here. Okay, let's see. Oh, account already added to different Facebook account. So namba ambayo unataka uiconnect hapa, make sure kwamba ni namba ambayo haijaconnectiwa kwenye Facebook account ya business manager yote. So hii namba yangu it happen kwamba nimeshai connect somewhere, so hakikisha the number haijaconnectiwa sehemu yoyote ile. So kwa ufupi hiyo ndio business manager, japokuwa business manager ina vitu vingi zaidi ya hivyo. Kwa mfano tukija kwenye mtiririko wetu hapa, tuko kwenye part 4 ambayo ni ku create hiyo business manager. Ukija kwenye hiyo business manager right here unakuta kuna vitu vingi. Pia kuna billing and payment, na hiyo ndio sehemu ambayo inafuata kwa sababu sehemu ya 5 tunazungumzia billing and payment. Okay? Hatua inayofuata ni kufanya setup za kufanya malipo. Facebook wa kuruhusu kufanya matangazo, unatakiwa kuonyesha ni njia gani utakuwa unalipia huduma wanayokupa. Hapa utatakiwa kuunganisha credit card ya Visa au Mastercard yako. Eneo hili ni muhimu sana ili kufanikiwa. So Right here huwa nawaambia watu usichanganyikiwe sana, kwa sababu kama unatumia line ya Vodacom au kama unatumia line ya Airtel, unaweza tu simply ukatengeneza Mastercard au Visa card kwenye moja ya hizo line and then ukaja ukaiconnect hiyo line right here, okay? Right here ukija hapa kwenye business manager yako setting, kwenye sehemu ya setting ukija hapa unaweza ukaona kuna kitu kimeandikwa payment, billing and payment right here. Ukiclick hapa billing and payment, you can see, okay, let's wait open. Ukiklik hapa kwenye billing and payment, you can see kwanza kitu ambacho unakiona ni ad account. So for me, as you can see here, kuna hii ad account ambayo ipo active right here, okay, na hii ndiyo Mastercard ambayo naitumia kwenye kufanyeje, kwenye kulipia haya matangazo yangu. Alright. So ili uweze ku run Facebook ads ni lazima uwe na uwezo wa kulipia, na ili uwe na uwezo wa kulipia lazima uwe na Mastercard ambayo una uwezo wa kuweka hela, ambayo hiyo Mastercard unakuja unaiconnect na Facebook kwa ajili ya wao kuwa wanakata pesa yao kila mara unapokuwa unafanya matangazo. Okay, so ukija hapa, sababu lengo ni payment methods, kwa sababu ad account umeshaangalia. So utaklik here kwenye payment method and then wanasema no ad account selected. So select ad account ambayo unataka kuconnect na hiyo payment method, and for me hapa nitachagua Charles Masterplan ambayo ni hii hapa. Okay, so unachagua, unasema kwamba hii kadi nataka ni iconnect na ad account ya biashara yangu fulani. So as you can see here, mimi hii Charles Masterplan personal brand ad account tayari imeshakuwa connected na payment method ambayo ni hii Visa ya Mastercard. Lakini kama nataka niongeze payment method, I can come here and click add payment method, and then hapo unachagua unataka kulipia kwa njia gani, kama ni debit or credit card, PayPal, M-Pesa or ad credit. So wengi huwa tunawashauri watumie credit au debit card kwa sababu ni simple, though unaweza ukatumia M-Pesa, unaweza ukatumia PayPal, but this one is more convenient. And then uta click next, and then hapo utaingiza taarifa za kadi yako. Kama hujui jinsi ya kutengeneza kadi, very simply nitakutengenezea video, lakini pia ukiingia kwenye YouTube unaweza kusearch jinsi ya kutengeneza kadi Mastercard ya kwenye simu ya Airtel au ya Vodacom. Utakutana na videos nyingi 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 ambazo zinaelekeza jinsi ya kutengeneza kadi. So ukishatengeneza kadi yako utakuja utailinki hapa hapa, utaweka jina la kadi, utaweka card number, mwezi una expire pamoja na CVV ambazo ni namba ya series, and then utabonyeza save. Baada ya hapo hiyo kadi yako itakuwa imekuwa added right here kama hii. Lakini pia unaweza ukaamua kuedit au ku remove this card anytime. So ukifanya mambo hayo matano, okay, kama nilivyokuelekeza, ukifanya mambo hayo matano, basi kwa hakika Facebook ads haitakuwa tatizo kubwa sana kwako. Lakini sisemi kwamba unaweza ukafanikiwa kwa mara ya kwanza, inahitaji practice, okay, kwa sababu hapa ni mwanzo tu, hapa ni kwenye kuseti akaunti ya Facebook Ads, na hapa bado sijakuonyesha jinsi ya kuseti. Kama nilivyokuambia, nataka nitumie hiyo nafasi kwenye Facebook accounts ambayo ni changa kabisa kabisa kabisa, ili nikuonyeshe hizi process hatua kwa hatua. Hapa nimekupa tu insight kwa wale ambao wanafanya wenyewe waweze kujua ni kwa jinsi gani ambapo wanaweza Kufanikiwa katika hili zoezi la kufanya matangazo ya Facebook. So mpaka next time, naitwa Charles. Usiache kusubscribe kwenye hii channel kwa sababu kuna videos nyingi ambazo zinakuja na nzuri na zenye thamani zaidi. So until next time, see you, bye.